Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na 9 pia sio ndogo. Kwa sababu ukizigeuza chapati kutoboa labda uwe na safleti humo tumboni. Hivi hivi kazi inakuwa ngumu. Kikubwa ni kwamba timu imepata ushindi, magoli 9 ndani ya mechi 2, magoli 13 overall kwenye mechi zote 4 bila kuruhusu wavu kuguswa na timu yoyote.
Kutoka kwenye hizi hatua sio kazi ngumu sana, naweza nikasema hivyo. Mmeshaingia kwenye hatua ambayo ni ngumu zaidi kwenu. Nini ambacho pengine wategemee mashabiki wenu wa Azam FC, lakini pia kwa wachezaji kile ambacho wamewaahidi kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya CAF?
Sisi tuliambiwa kwamba ni ngumu sana Azam FC kuingia kuvuka preliminary round kwa sababu bado ni timu ya kawaida, ni pagumu. Lakini alhamdulillah tumefanya jitihada, tumefanya mapambano yetu, tumetoboa, tujatoboa.
Mmetoboa.
Huko makundi tunakoambiwa ni pagumu, nature ya timu ni hizi hizi ambazo zimecheza huku preliminary.
Mnataka muone.
Na tumefanya homework yetu vizuri, tumefanya assessment vizuri, kila kitu. Tumejiridhisha kwamba tutakwenda kucheza makundi kama qualifiers, ikiwa ni lengo ambalo tuliliweka, lakini hatutakwenda kucheza tu, tutakwenda kushindana
Kwani umepata taarifa kwamba kuna timu nyingine ambayo imeshinda magoli mengi zaidi tofauti na Azam FC kwenye hatua?
kwenye preliminary round. Mechi moja ya mikondo miwili ni Azam Football Club pekee mpaka sasa magoli 9. Ndio maana nikasema tumeweka historia ya klabu yetu kwenye uwanja wetu wenye historia na klabu zingine kwenda hatua ya makundi kwa mtindo wa kihistoria. Yaani klabu inaingia makundi, inafunga magoli mengi kwenye mchezo huo huo, inaingia ikiwa imecheza mechi zote 4, I mean mechi zote 4 home and away, home and away bila kufungwa goli hata moja, na imefunga magoli 13. Sio kama unanielewa.
Hizo goli hauoni kama watano wanaweza wakazirudisha wapinzani wenu kwenye ligi kuu ambao wanaoshiriki kwenye michuano ya kimataifa?
Wapinzani wetu kina nani? Kwamba watatufunga sisi kwenye ligi kuu?
Hizo goli 13 ambazo mmezijumlisha overall na wao pia wakicheza michezo yao ambayo imebakia.
Sasa ndo kila mtu ashinde mechi yake kama ni rahisi.
Ibwe, kuna ile kauli mbiu timu bora bidhaa bora, lakini kwa watu wakaigeuza bidhaa bora timu mbovu. Kwa haya matokeo, je, kuna mabadiliko yoyote?
Nafikiri sasa watakuwa na majibu mazuri. Au vipi? Tangu amekuja Ibenge nimesikia sana milio. Wakati anakuja Jefi Kitambala milio ni mingi. Wakati amekuja Barakat Himidi milio ikaendelea. Yaani kila tunavyosogea decibel zile za sauti zinafanyaje? Zinapanda. Kuna wakati watasema tu. Huwa wanaanzaga kutubeza, wanatubeza, wanatubeza afu wanasema mbona kawa wanapika kitu wale. Kwa hiyo msiwashtue sasa hivi, waacheni.
Na kweli alisema, rafiki yako alisema,
Msiwashtue.
Tafadhali tulikuwa tunaombwa eneo ambalo amesimama Zaka za Kazi ili tuweze kuagana naye.
Ali alisema mnakutana naye sana huko wakati kipindi cha usajili kilipokuwepo. Kwa hiyo kama kuna timu inabidi ichungwe ni Azam FC na wala si timu zingine.
Zaka za Kazi anawaita mashabiki wa Azam FC.
Acheni muda uamue. Umenielewa eh? Acheni muda uamue. Tuwaache wafikirie wanavyofikiri. Acha sisi tufanye tunavyoona ni sahihi kwa ajili ya klabu yetu na kwenda huko mbele.
Tafadhali waliokuwa getini huko mnaruhusiwa kuingia uwanjani ili tuje tuagane na Zaka.
Tutafikia namna. Tutafikia namna.
Mjomba.
Tutafikia tu. Tutafikia lengo. Sisi sidhani kama makundi itakuwa ni mwisho wetu. Mimi nasema
Kuna namna nchi mnaitafuta.
Meneja.
sidhani kama tutaishia makundi, sidhani.
Baada ya kutoka hapa mnahamia sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara na kwenda kukutana dhidi ya mtani wenu Simba Sports Club, dabi ya Mzizima.
Sio maelekezo hayo. Zaka, wafate mashabiki zako huko huko.
Tarehe 30 tutacheza na Singida, tarehe 2 tutacheza na Simba Sports Club. Ni ratiba ngumu ukizingatia kwamba tuna muda mrefu hatujacheza ligi. Momentum ipo kwa sababu tumepata ushindi kwenye mechi zetu hizi ambazo zinafuata, lakini huku kwingine ambako tunapaelekea ni namna bora ya kuitengeneza timu yetu, ni namna ya kuenda na kile ambacho tumekifikiria kama timu, kuona timu yetu inafanya vizuri kwenye ligi kuu. Tuna mpango wa kufikia, tunataka tushinde ligi kuu. Tunataka tushinde ligi kuu, na ili ushinde ligi kuu lazima uvipigane vita, na haviwezi kuwa vita vyepesi hata kidogo.
Nataka ligi kuu.
Tunataka kombe la ligi kuu, tunataka FA, tutaendelea,
Ndio.
tutapambana, tutafikia malengo.
Pengine labda sasa kwa mpira huu ambao mimi nimeuona, kuna baadhi ya mashabiki jukwani walikuwa wakizungumza na kusema ya kwamba huyu Kitambara bora ana mikimbio sahihi kama ya Fiston Kalala Mayele. Inabidi ndani ya ligi kuu watu waanze kumchunga sana sana.
Mpira ni objective. Mpira ni objective.
Mpira, kila mchezaji uwanjani ana jambo lake. Huyu ni mwalimu wangu mimi, amenifundisha mpira wa miguu. Huyu ndo alinibatiza jina la Kadabra.
Mpira wa miguu.
Bigi wa EFM, huyu bwana ndo alinipachika jina la Ibrahimovic Kadabra.
Mpira wa miguu.
Timu yetu tulikuwa tunavaa jezi za Barcelona za orange na pink kama unakumbuka.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.